Yes, zilizo headline leo mtandaoni ni kuhusu ndugu yetu Mwijaku. Wanamuitaga huyu jamaa, wanamuitaga nani ujue? Wanamuitaga mtu mmoja mbea mbea sana, au wanamuitaga jamaa ambaye haishiwi maneno. Mwijaku hatrendi kama chawa siku hizi. Pia hivi karibuni achia gumzo kubwa baada ya kuachia mjengo mkubwa wa kifahari wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3, na huo mjengo inavyosemekana, lakini kuna chawa mmoja ameingiza mikono yake. Mwijaku akili hilo. Yes. Najua watambua kwa Mwijaku ni chawa wa Konde Boy, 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 boy. Konde Boy humtumia sana kwenye kazi zake za uchawa, yani kama anataka kufanya video kali alafu yeye ndio anakuwa chawa pale pembeni anazungumza mzungu sana. Ya basi Konde Boy anaanza kuingiza mtonyo, mambo mengine yanaendelea. Ujue watu wengi hawajui kwamba chawa maana yake ni mtu ambaye anapiga promotion kwenye biashara ya mtu fulani. Yes, leo Tanzania nafungue kidogo mfumo wa akili mjue kwamba chawa ni mtu ambaye anafanya promotion kwenye biashara ya mtu fulani ili iweze kuzungumziwa kwa kasi, ili hiyo jamaa kama alitoa ngoma ama alifanya nini, basi kiweze kuhappen mitandaoni ili watu wazidi kupiga mtonyo. Sasa wewe utamwona chawa kama mjinga, mwenzako yule chawa ndo anamtumia kuingiza mtonyo na chawa pia anaingiza mtonyo wake. Iko hivyo in live. Yes, Mwijaku sasa hivi ameachia mjengo wake. Nadhani hapo kwenye profile picha hapo juu unaona huo mjengo. Yes, huo mjengo ni kigorofa fulani hivi hivi. Amesema mtu aliyechangia yeye kujenga nyumba ni Diamond Platnumz. Yes, nadhani watambua kwa Mwijaku alikuwa anamkataa sana huyu mtu. Alikuwa anamponda sana huyu mtu. Lakini tutambua kwamba leo kwamba mtu ambaye alichangia Mwijaku kujenga mjengo mkali ni Diamond Platnumz. Yes, kwa nini Mwijaku inavyosemekana mjengo wake kachangia kwa wastani mkubwa sana ni Diamond Platnumz? Kitu gani ambacho Diamond kafanya hapa katikati ili huyu jamaa ajenge mjengo? Cha kwanza kabisa amesema kwamba anamshukuru Diamond Platnumz kwa kumsaidia kwa namna moja au nyingine. Sijajua kamsaidia kivipi, kwamba amesaidia kwamba mpaka leo ana mjengo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 kwa sababu amemtia hasira mpaka leo kufikia hatua hii. Je, Diamond amechangia pesa katika hili swala ama imekuwaje? Au kwa sababu alikuwa anamtia chachu zile za hasira ndo akafanya apate pesa? Mimi sijui katika hilo swala, ila anavyosema mtu ambaye amemtia hasira na pia amechangia. Mtu aliyechangia yeye Mwijaku kujenga nyumba ya thamani ya bilioni 1.3 ni Diamond Platnumz. Na pia aliorodhesha vifaa vyake ambavyo ametumia kwenye nyumba. Pia vitasa tunaambiwa sio kama 100,000, vitasa si nene nene. Yaani vitu ambavyo vimetumika mle ndani vina thamani kubwa kubwa tu, yani gharama kubwa. Pia ukiona mjengo wenyewe ni mjengo heavy kabisa. Yaani ni mjengo mwanandani. Unasema mjengo mwanandani, unazungumza mjengo ambao hauwezi kuangalia kawaida kawaida. Ushanielewa? Mwanandani jamani, inamaanisha kwamba mtu anapozikwa pale, anapochimbua kaburi anakuwa chini kabisa. Kwa kitu ambacho kitaka ukiangalia lazima ukiangalia kwa makini. Nazungumza kitu ambacho kuonekana ni nadra. Yes. Kwa Mwijaku kitu ambacho amekifanya ni kitu nadra kwa watangazaji Tanzania. Tushazoea watangazaji wanaishi nyumba za kawaida sana, lakini kwa Mwijaku kufanya ile jambo mimi nimeona saa I say, au naye yupo katika yale masuala ya nini yale masuala ya kuibaiba, ninasema haya sijui yale ya viongozi wa siasa, mimi sijui, ila Mwijaku ndo aweka wazi kwamba nyumba yake na thamani ya bilioni 3.3. Wapo watu waliobisha wakasema nyumba ya milioni 60, 70, ukasema bilioni 1.3. No, watu wamekataa. Kwenye mtandao watu wamekataa kwamba nyumba ya Mwijaku haiwezi kufika thamani ya bilioni 1.3. Thamani yake imezidi sana kwenye milioni 60, 70, labda 100 aseme hapo. Kwa hiyo sio bilioni. Yes, hawa watu wa mitandaoni bwana. Ila na mimi kama nimepigwa kitu kizito, yaani kama tunastuka hivi. Unajua ukiangalia nyumba ya Mwijaku kutoka juu mpaka chini. Oya, tofali za kawaida mwanangu. Tofali hizi za bukubuku sizotumia yeye.
Si simenti ya Dangote, simenti ya Twiga mwanangu hii ambayo inauzwa shilingi 18,000, 17,000. Si sasa inakuwaje ikafika bilioni mwanangu? Ati nyumba tunajua nyumba ya kawaida ni kama milioni 50 ya kawaida ambayo tunatumia sisi, nyumba ya kawaida basement kama milioni 50. Kwa kigorofa chake kama imezidi sana milioni 150 hivi. Lakini bilioni babu, bilioni 1.3 huwa anachukulia hizi ujue. Wao Watanzania wamestuka kwamba hata mimi ndo nastuka ujue. Alafu nilikuwa sijui kwamba hivi bilioni 1.3 ni kitu cha mchezo ujue. Sio bwana, haiwezekani. Hii hapa tumepigwa kitu kizito. Mwijaku, hebu weka wazi kweli kweli, iwe kweli kuhusu nyumba yako ambayo unasema eti bilioni tatu point wa bilioni 1.3. No, haiwezi kuwa, kwa sababu for sure tunajua sisi Waswahili tunanunua tofali ni buku, alafu kinda pale kuchukua simenti ya Twiga au Dangote tunaipata kwa shilingi 18,000. Umetumia mifuko ya simenti kiasi gani mpaka ukaua shilingi bilioni 1 alafu na pointi zake? No, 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 tumekataa, tumekwepa kidogo zetu. Iko hivyo. Kamkubwa, nyumba yako kale, nyumba imependwa, nyumba ambayo headline Diamond Platnumz umechangia kwa kiasi kikubwa Mwijaku kujenga nyumba. Kama ulitoa mitonyo basi Mwijaku anakushukuru sana, ila kama walikutia hasira Mwijaku pia anakushukuru sana, sababu umemfanya awe na nyumba kali sana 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 sana. Mpaka sasa hivi anatamba kwa mitandao, na pia Wolper ameachia nayo mjengo. Lakini ukiangalia mjengo wa Wolper, ukiangalia mjengo wa Mwijaku, oya, kama kuna warakin, oya, siwaambii warakin gani. Itafuta nyumba ya Mwijaku, itafuta nyumba ya Wolper aliyeiposti. Tafuta nyumba ya Mwijaku, tafuta nyumba ya Wolper aliyeiposti, alafu ziunganishe, ziweke sawa, alafu naambie mwenyewe umeona nene. Yes, mimi ni Dazen King Simba wenye gani mzee kung'ata na kupoleza ensa mbosa na salama sema sana. Sura boy hapa ni hapa mjini. Hapo mbele kuna neno kwa subscribe, bonyeza na subscribe, nenda kwenye comment chochote kwa sababu lehe. Alafu bonyeza like, alafu ino kwa video na correct na kwa gode gode. Namba yangu ya simu mwanangu ni 0685 100 158. Hapo ndio umenipata Dazen King Simba wenye gani mzee kung'ata na kupoleza. Asante.
Hii ni Dazeni TV.